Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz.
Yep.
Na tunataka kuwajuza kuhusiana na jinsi ambavyo show kwenye huko Marekani sehemu ambayo inaitwa Denver ilivyokuwa imejaza balaa.
Okay. Okay. Yep. Watu wengi kama wote.
Watu walikuwa wamejaa bwana.
Alafu kajitahidi sana.
Mshikaji anazidi kupata watu kila inayoitwa leo.
Unajua kapiga show tarehe 15, tarehe 16, yani kapiga show siku mbili mfululizo. Tarehe 15 alikuwa na show, alafu tarehe 16 pia akawa na show. Yani mambo ambayo anajitahidi sana, ana upepo. Yuko vizuri sana.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Na watu wazidi kuongezeka.
Na watu wanazidi kuongezeka kwa wingi kweli kweli. So nadhani hapa sasa mashambuliano kati ya WCB pamoja na Konde Gang watakuwa wamepata cha kusema.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo WCB nadhani sasa hivi mpaka sasa hivi tunaweza tukasema wanatano kwa moja.
Okay. Sio kwa mbili. Sio kwa mbili.
Wanatano kwa moja.
Kwa Harmonize hana watu.
Anao watu, ndio maana nikasema wanatano kwa moja.
Sawa sawa.
So hayo mengine ndugu yangu nataka kunitafutia maneno.
Hiyo si unafahamika watu wa WCB mnafahamu mnapenda sana kujikweza kwamba nyie ni bora kuliko watu wengine, lakini mtambue pia Harmonize ni mkubwa zaidi ya maelezo.
Kweli.
Anaweza one day akaja akakalisha.
WCB chukua hiyo. WCB chukua hiyo kutoka kwa Kelly anawaambia msipende kujikweza. Sasa huyu promoter wa Diamond ambaye ni DMK Global, yeye ndo ameweza kuposti show alafu nakuja na kusema kwamba sold out Denver, manake tiketi zote zilisha.
Yep. Global. Okay. Okay. Ziliuzwa. Wote ziliisha mpaka kuongeza, songeongeza hata zingine kama Zuchu alikuwa anasema kwamba zimeisha VIP naongeza zingine.
Akasema thank you, alafu akasema Los Angeles, anasema tukutane wakati unaofuata.
Okay.
So tuangalie sasa hapo video ambazo huyu promoter ameweza kuposti. Kushoto, kulia, kushoto, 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 kushoto. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona jinsi gani ambavyo promoter yuko proud.
Anajivunia na hiyo kwake ndo fahari.
Unajua kama promoter asingekuwa proud maana yake tungesema jamaa amekula hasara.
Ya, amekula loss maana yake hajarudisha hela yake. Kwa hapo yuko proud kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi watu amepata wateja maana yake nani alikuwa ni PCK alisha kusema kwamba msanii pekee ukimchukua kumpeleka kwenda kupiga show Marekani na hutokula hasara, aliweza kumtaja Diamond, Wizkid, Burna Boy na Davido, sina na nani, lakini kwa Tanzania tu alikuwa ni huyo peke yake, kwamba ukimchukua alikuwa ni Diamond peke yake. Ukimchukua Diamond kumpeleka nje kwenda kupiga show, maanake hela yako itarudi na faida juu. Umeona? Lakini wengine
Lakini Alikiba hajawahi kwenda.
Asha kwenda naye asha kuzunguka.
Anasema yani kwa sasa hivi.
Okay, ya, kwa muda huu.
Akienda huenda anaweza fanya vitu vya ajabu.
Akafunika watu. Ya, inawezekana kabisa kwa sababu unajua yani wote hawa wasanii wana mashabiki.
Au akakosa kabisa.
Unajua, alafu Watanzania wapo wengi sana ambao wako nje ya nchi sasa hivi. Yani wengi. Yani kiasi kwamba akisema kwamba wachukuliwe idadi ya watu ambao wako nje ya Tanzania ni wengi sana.
Kwani hawajulikani?
Unaona?
Si hapo ipo idadi yako.
Kuna wengine ambao sio wameenda tu kule nje lakini sio official. Yaani mtu amepita tu amepita kwa mitikasi zake hivi akapita nini akaenda kutulia kule.
Alizamia.
Yuko kule na familia zake ni vitu kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo walioko kule ni wengi sana. Kwa hiyo kuna mashabiki wa Alikiba pia, kuna mashabiki wa Harmonize. Mtu yeyote anaweza kutoka hapa, mtu ambaye unachukulia poa, hata Juma Nature akaenda kujaza watu. Kwa sababu kuna watu ambao oh, sio wimbi hujulikani.
Hata mimi hapa.
Lakini kuna watu ambao wanamfuatia Juma Nature, yani kiundani wako kule Marekani.
Nenda Mtangazaji.
Sasa watangazaji wapo, watangazaji wakubwa. Watakwambia utaenda kusema kwamba mimi ni mtangazaji. Kwa hiyo maana yake kila mtu ana mashabiki zake.
So huyu promoter bwana, baada ya kuposti hizo show, huyu hapa akaja akasema, sema bado sana, kumbi gani hizi? Mbona kina Wizkid wana watu kibao?
Okay.
Eh? Huyu hapa anasema kuhusiana na swala zima la ukumbi.
Yep. Kwa maana yake zinakuwa ni ndogo ndogo.
Kwamba wengine wametoka
Unajua kuna zile ambazo zinaandaliwa na promoter na zile ambazo kwa mfano kama Wizkid Born in Lagos tour ile ni yeye mwenyewe ndo kaiandaa, sio kwamba yani kama vile tu yani anaamua kuandaa tour yake mwenyewe, kwamba mimi nataka nizunguke hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuwa unachukua wewe mwenyewe sehemu ya kupiga show.
na Burna Boy ile arena tour.
Na kuna ile kuna Burna Boy na nanili na Wizkid ile ambayo ni Born in Lagos tour, kwamba amezaliwa Lagos, tour yake inaanza Wizkid.
Wizkid. Okay. Huyo ndo Wizi.
Kwa hiyo kila mtu ana tour yake.
Sasa kwamba yani wewe ni mbuzi kweli. Sasa hawa wa Nigeria si walishagatoboa muda mrefu. Nataka kuwafananisha na Mondi.
Sawa sawa. Ambaye anajichanga changa kutaka kufika na yeye kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni bora tu na yeye tukamu appreciate kwa kiwango chake ambacho watu wanaowapata. Yani hivyo tutakuwa tuwashukuru, yani kina Harmonize ndio mwanzo. Kwa hiyo manake siku nyingine tena kusema kama turudi kupiga show, watu watakuwa sema kwamba jamaa ana vibe sana, siwezi nikakosa. Kwa hiyo unajikuta anapata watu wengi sana, unajua zile.
Huyu hapa sasa kwamba hawa wa Nigeria wanakusaidia nini? Hawa wanaitangaza nchi yao. Mondi yuko poa, anaitangaza nchi na Kiswahili na sio Kiingereza. Sema mwamba anang'ang'ana sana.
Okay.
Sema mwamba anang'ang'ana sana.
Sana.
Mgesa kwamba sasa wewe unadhani Wizkid anapiga show kumbi gani? Si ni hizi hizi tu. Sasa kwamba bongo bwana, sasa kwamba na uchawi wanao kumbuka.
Kwamba dawa ni hatari. Wako vizuri sana na ushawishi kama yule Burna Boy naliogopaga nisije hata nitumia hata dawa lile.
Eh?
Burna Boy yule mwamba yule anakuta hata dawa anatumia vizuri.
Kaza
Jamaa yule ni hatari sana.
kanini?
Maana anajaza watu wengi yani. Sasa hivi huyu jamaa kweli ni haya bana. Na sisi tutafika kule.
Kwa we
Hata sipofika Diamond atafika Tiffah. Hata sipofikia Diamond uwezo wake wa Burna Boy asipofikia basi hata watoto wa Diamond watafanya visasi. Watalipiza kwa sababu wanakuwa wameshatengenezewa kwa unajua watoto wa Diamond wenyewe hawatasumbua kutafuta ustar. Yaani wenyewe watakwenda kutangaza show moja kwa moja anapiga kazi.
Au mwingine sasa kwamba bosi, kwani ulitaka kumbi gani wewe? Watu wamejaa, tulia. Kwa sababu kwamba oya, ni asubuhi saa hizi jamani, chuki nyingi na hujui utakula nini. Maskini bwana. Wao siku zote ni chuki tu.
Wana mawazo potofu, wanawaza upuuzi mwingi. Kwamba wewe asubuhi unaamkia tu kwamba hivi wenzako wanafanya hiki na hiki. Alafu unakuta ni Watanzania. Watanzania wenzetu tunakuwa tupendani, tunashindwa kujiappreciate, kumkubali kwamba huyu hapa mwamba anajituma, anapambana. Sio shikaji bana. Tumkubali.
Sasa kwamba mwanangu umenichekesha kishenzi yani. Anasema mwana akapiga sold out. Lakini pia mtu unachukia wakati hakuna msanii wa bongo aliyewahi kupiga sold out Marekani. Anasema zaidi yake kweli bongo nyoso bwana. Lakini hata Nalia alishawahi kusema hivyo.
Nani?
Harmonize sold out.
Kwamba naye ushataja kwamba tiketi zimeuzwa zote. Na washasema mtu wa kwanza kupiga hivyo sold out ilikuwa si ni Mr Nice, si kwa ni Uingereza, si ni Marekani.
Mr. Nice, Mr. Nice, Mr. Marekani.
Si Marekani eh. Kwa hiyo Mr Nice kitambo sana nishapiga sana hizo harakati.
Kikulacho kiko mwako.
Kwa hiyo maanake hakuna jipya.
Kwa jamaa anawacheki tu.
Nishamuona kitambo sana mimi yani, kitambo sana yani nishapiga haya mambo haya.
Na anasema hakuna mtu aliyewahi kuingiza watu wengi kama Mr. Nice Marekani.
Kwa enzi hizo kwa watu wanapenda muziki, yani muziki kweli, alafu wasanii kwa ni wachache, ni wasanii mtu akienda akiimba manyimbo tin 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 tin, yani anakatika katika pale watu husema tayari huyu jamaa ni hatari.